Fight ambayo ilisisimua kwa kiasi gani? Wadadisi wa masuala ya ngumi wanasemaje kuhusiana na fight nzima ilivyokuwa, hasa hiyo ya main card ambayo Choki aliweza kufanya yake dhidi ya Nasib Ramadhani. Tutakuja kusikia hapa, lakini mabondia wenyewe baada ya pigano hilo kumalizika walisema nini, tutasikia hapa, bila kusahau medani za kimataifa ambapo huko patashika za michuano ya Euro zimeendelea kushika kasi. Nasri.
Kabisa, kikubwa ni hatua ya 16 bora ambayo itaendelea pia leo. Faransa watakuwa dimbani saa 1 kamili dhidi ya Belgium, lakini mechi ya saa 4 kamili hatim ni ya mechi ya nani?
Portugal na Slovenia.
Portugal na Slovenia. Lakini jana Spain wametinga hatua ya robo fainali baada ya kutoa kipigo kizito kwa Georgia, Lamine Yamal pamoja na Nico Williams wakionyesha viwango vya hali ya juu. Lakini mapema Uingereza wakaenda nao hatua ya robo fainali licha ya kuendelea kusuasua kwenye michuano hii. Wachezaji wao wengi hawajaonyesha performance nzuri, lakini Jude Bellingham mwishoni kabisa akaikomboa Uingereza baada ya kufunga goli zuri la kusawazisha, na kwenye zile dakika za extra time Uingereza akaweza kupata goli la pili ambalo likawapeleka hatua ya robo fainali. Lakini mabingwa watetezi Italia, michuano hii imefika mwisho kwao, kipigo cha goli 2-0 dhidi ya Switzerland. Sio kipigo tu, lakini ni kipigo ambacho kiliambatana na performance mbovu kwa Waitaliano. Kwa taangalia round up nzima ya Euro, lakini hatua ya 16 bora leo ndio inafika mwisho kwa hizo mechi mbili.
Okay, kwa hiyo tutapita na wewe na taarifa zote ambazo zimejiri katika madimba mbalimbali ya kimichezo huko medani za kimataifa. Una nafasi ya kushare nasi kunako kurasa zetu rasmi za Instagram Wasafi FM, Wasafi TV, nenda kwa Yusuf Mkule ama Yusuf Mkule underscore. Katika Twitter ni Winga Tishio, lakini kule TikTok ni Yusuf Mkule, utanipata hivyo. Mwandikie Nasir Khalfan katika Instagram yake, mwandikie Pena Teka Hatim Abdul katika Instagram yake, mwandikie Ahmed Abdallah 05, mwandikie
Na kwenye Twitter pia. Twitter pia penalty teka 12 unaandika huko.
basi imeisha hiyo. Mwandikie vile vile Coach George Ambangile kwenye Instagram yake kwa lolote ambalo utakuwa umelisikia. Lengo ni kukuweka karibu na sisi ili maoni yako yawe sehemu pia ya mazungumzo yetu kuanzia hivi sasa mpaka nukta ya mwisho ya Sports Arena asubuhi hii, tukiwa tunaanzia hapa kuzimulika taarifa zetu.
Kickoff. Kickoff.
Waliolima mchicha ataonekana aliyolima mchicha. Tunachukua kombe, kwa kifupi ndio hicho.
Leo walibebwa, tuwe wawazi.
Nasema msimu huu ni mwendo wa mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja.
Kickoff. Kickoff.
Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anaopekecha pekeche, anaopekecha pekeche. Wanakwambia kabumbi inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kweli kweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kweli kweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajua.
Mungu akisema we kijana unataka nini? Nitasema Mwenyezi Mungu, naomba Kibu Denis avunjike mguu mwaka mzima asiwepo, na huyu Enonga kabisa awe mzee ghafla, kwa kuwa ananinyima raha mimi. Kibu Denis ndio kusababisha nimeze Panado, naenda hospitali gharama 40,000. Kibu nataka kufa kwa ajili ya Kibu, anapiga shuti.
Naona haya wamefanya vibaya, naona haya Yanga wamefanya vibaya.
Mimi nahisi Kibu alichomwa shindano ya nguvu ili apate nguvu ya kukimbia. Kibu sio mchezo wake. Sisi wananga tumeumia. Itakuwaje mimi nifungwe? Mimi nataka kuona Simba nakaa ndani ya miaka 6 7 tunamuweka tu. Simba tukiangalia Onyango sio kitu, tukiangalia Manula sio kitu. Simba ni kama kandondo kinu akishafanya mambo yake ya kitawile. Sisi tunaenda kuchungulia mechi tunaona Simba anayofanya.
Ninaipenda Simba,
Kapteni, usimkatie mtu tamaa, ni Rastaman.
naipenda Simba, mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toka Msimbazi mie.
Shukrani sana, shukrani sana mwanamichezo kwa kuichagua Wasafi kuwa redio yako ya kusikiliza asubuhi hii popote pale ulipo katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi Julai, tarehe mosi ya mwezi Julai 2024. Siku hazigandi, Coach George Ambangile.
Ndio.
Siku hazigandi, siku zinakimbia. Alituimbia Jide kwamba siku hazigandi, na hakika siku hazigandi, siku zinakimbia kweli kweli. Ni muda wa kutafakari pia yale ambayo ulikuwa umejiwekea katika mwaka huu wa 2024 uyafanye, umeyafanya kwa asilimia ngapi, ili kuweza kuzikalkulate vizuri hesabu zako kwamba kwa siku zilizosalia utatimiza lile lengo lako ama namna gani. Lakini moja kati ya mtaji mkubwa sana wa binadamu ni afya. Yes, kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya.
Kabisa.
Huo ndio mtaji wa kwanza, kuwa na afya njema ili mambo mengine yaende. Tuko kwenye kick-off, na ni kick-off ambayo ina kujia hapa moja kwa moja kupitia kipindi chako pendwa cha Sports Arena, na tukiwa kwenye habari yetu ya kwanza kabisa, na habari yetu ya kwanza ni habari ya masikitiko makubwa, huzuni kubwa ambayo imetanda kwa wadau wa michezo nchini Tanzania, hususan mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wameondokewa na kiongozi wao wa zamani, mwenyekiti wao wa zamani Yusuf Mehboob Manji, ambaye taarifa zilitoka jana kwamba ameaga dunia akiwa akipatiwa matibabu kule nchini Marekani. Na hizi ni taarifa ambazo zimethibitishwa na uongozi wa Young Africans kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe.
Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, kamati yetu ya utendaji, secretariat na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tunapokea kwa mshtuko mkubwa na masikitiko taarifa hii ya kifo cha ndugu Yusuf Manji ambaye aliwahi kuwa mdhamini na mwenyekiti wa klabu yetu. Taarifa hii tumeithibitisha kama club. Mauti umemkuta nchini Marekani ambako alikuwa akipatiwa matibabu huko. Bila shaka yoyote ile, ukilitamka jina la Yusuf Manji kwenye vichwa vya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans, umemtamka mwana mapinduzi mkubwa ambaye alishiriki kwa hali na mali kuhakikisha anaifanya klabu yetu ya Young Africans inakuwa bora ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Alikuwa akijitoa sana, akitumia akili yake, maarifa yake makubwa, akitenga muda wake mkubwa, licha ya kuwa na shughuli nyingi za kibiashara, lakini bado alikuwa anaipa Yanga kipaumbele. Na hadi mauti unamkuta, Yusuf Manji alikuwa mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Hivyo tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wanamichezo kwa ujumla, kwa sababu msiba wa Yusuf Manji sio msiba tu wa klabu ya Young Africans, ni msiba ambao unaigusa sekta ya michezo kwa ujumla, kwa namna ambavyo mtu huyu alikuwa anapenda michezo na alikuwa akishiriki kwa vitendo. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahala pema peponi. Amen.
Labda kuna update yoyote ya kuhusiana na msiba wake, mazishi yake kwanza yatafanyika wapi? Kama uongozi wa Young Africans umepata dokezo lolote kutoka kwa familia ya Manji?
Sasa hivi taarifa ya kwanza ilikuwa ni uongozi wetu kuwasiliana na familia kwa ajili ya kuthibitisha taarifa zenyewe, alafu baada ya muda sisi uongozi wa Young Africans kushirikiana na familia ya marehemu tutakuja kuwajuza sasa wanachama na Watanzania kwa ujumla nini kinaendelea, na kama ni msiba unatangazwa, tangazo unafanyikia wapi, saa ngapi, ili watu waweze kushiriki kwa wale ambao watajaliwa kushiriki.
Nam ni Ali Shabani Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, akithibitisha kama uongozi wa Young Africans kupokea taarifa hizo za majonzi kufuatia kifo cha Yusuf Mehboob Manji. Manji ambaye kwa mara ya mwisho alivyoonekana katika mkutano wa wanachama wa Young Africans mambo yalikuwa hivi.
Mnataka nini? Asalimie. Sawa. Hii si yote yetu sote bwana Yanga hii. Yusuf Mehboob Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Asalamu alaykum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio. Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani. Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi wenu. Nashukuru kwa niko hapa leo. Nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua kushiriki. Asante sana.
Na yalikuwa ni maneno machache kutoka kwa Yusuf Mehboob Manji kwa wanachama wa Young Africans na mashabiki ambao walihudhuria kwenye mkutano huo. Unapata picha halisi kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wamefurahi wananchi kumuona akihudhuria katika mkutano huo, na yeye akithibitisha kwamba moyo wake uko Jangwani, yeye ni mwananchi ama yeye ni shabiki wa kindakindaki wa Young Africans. Na MC wa siku hiyo alikuwa ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge, ambaye kwa hivi sasa naungana na yeye. Maulid, msiba huu umetokea na wewe kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu Manji, hakika hili litakuwa ni pigo kubwa kwa wadau wa soka la Tanzania, hususan mashabiki na wanachama wa Young Africans bila shaka yoyote.
Niseme Yusuf Mehboob Manji toka anakaribishwa Young Africans, mimi ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tunashuhudia anaingia, tukasema huyu bwana anatokea wapi tena, lakini akaingia akiletwa na kina Francis Mponjoli Mwakarukwa Kifukwe, wao ndio walimleta pale wakiamini kabisa kwamba ni kijana ambaye ana dira ya kuiona klabu ya Yanga Afrika inakuwa ni klabu kubwa barani Afrika, na akaingia. Na alipoingia Yusuf Manji, kile tulichokiamini nje ndicho kilichofanyika. Maanake aliwekeza pesa nyingi sana ndani ya Yanga. Ni moja ya wafadhili ambao kwa kipindi kifupi sana ametumia hela nyingi, amefanya mambo makubwa, akaipa heshima kubwa, akaleta wachezaji kutoka kila kona ya dunia. Yanga ilipata wachezaji kutoka Brazil, Yanga ilipata wachezaji mpaka kipa kutoka Ulaya. Kwa hiyo yote hiyo aliyafanya Yusuf Manji na kwa pesa zake za mfukoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye unapozungumza maendeleo ya soka na hasa Young Africans huwezi kumwacha Yusuf Mehboob Manji.
Lakini pamoja na yote haya Maulidi, wako ambao wanadhani Manji hakufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo alikuwa amejiwekea malengo yake ya kuipeleka Yanga nchi ya ahadi, kutokana na aina ya watu waliokuwa wamemzunguka kwa wakati ama kwa nyakati zote. Unasemaje kuhusu hili?
Naamini kuna watu walimkwamisha tu Manji, kwa sababu Manji ni huyo huyo Manji ambaye aliingia, aliikuta Yanga ina mgogoro mkubwa sana, Yanga asili na Yanga kampuni, lakini yeye akiwa kijana mdogo kabisa akaweza kumaliza ule mgogoro, akikutanisha pande zote mbili, wazee wale na wale waliokuwa naamini Yanga katika mfumo wa kampuni. Yanga ikawa moja, akaijenga Yanga moja. Leo uisikii Yanga asili, leo uisikii Yanga asili. Yote haya aliyazika, na aliyefanikiwa kuyazika ni Yusuf Manji. Walitokea huko nyuma watu wengi walijaribu kupambana, lakini wote walishindwa, nikwambie Yusuf Mkule. Lakini Yusuf Mehboob aliweza kufanikiwa na akairejesha amani. Hii leo unaizungumza amani ya Young Africans, Yanga inaelekea katika mabadiliko makubwa sasa. Ilianza kujengwa amani, kwa sababu palikuwa hapakaliki, hapatawaliki. Huku nawasikia asili wanasema hatukubali timu yetu hii, hatukubali. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi ni msifu kusema kweli, wewe hakufanikiwa lengo lake la kuikodi, kwa sababu alitaka ikodi, aiendeshe Yanga kwa kuikodisha nembo ya Yanga. Ile alipingwa sana, lakini ni mtu ambaye ametumia fedha nyingi kwa ajili ya Yanga na ni mtu ambaye alirudisha heshima ya Yanga. Na baada ya kuondoka yeye Yusuf Mkule, unafahamu Yanga iliyumba misimu minne, Simba alikuwa anachukua ndoo, kama unakumbuka Yusuf Mkule.
Naam. Wewe ulikuwa ni mtu wake wa karibu sana Yusuf Mehboob Manji, ambaye leo tunamzungumza, ametangulia mbele za haki.
Ndio
Labda nje ya sura ya mpira, Akiwa kiongozi wa Yanga alikuwa ni mtu wa namna gani? Ukimtoa katika picha hiyo ambayo sisi tunajua alikuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa na wanachama wakubwa wa Young Africans.
Nje ya sura ya mpira, Yusuf Manji alikuwa ni mwana CCM mzuri, mwana CCM ambaye alikaribia kabisa kuchukua ubunge, lakini jina lake kwa bahati mbaya lilikatwa. Alikatwa jina lake, wote tunakumbuka alishinda kule kura ya maoni Mbagala, lakini jina lake likakatwa. Kwa hiyo of course hizo ni mambo ya ndani ya chama unafahamu, lakini nje ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika kuleta mabadiliko popote anapotaka kwenda. Yusuf Manji naamini asingeingili wakati toka wakati ule Yanga leo tunaizungumza ingekuwa mbali, lakini hata hivyo wakatokea watu wengine GSM nao wamekuja wanaendeleza pale Yusuf Manji alipoishia. Leo hii unaiona Yanga imesimama baada ya kuyumba, baada ya yeye kuondoka.
Nam ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge, mwanahabari nguli kabisa. Kwa nafasi yake hakika ametuelezea ni safari ya Manji ya kuingia Young Africans ilikuwaje kwa mara ya kwanza. Unaona na yale yote ambayo yalijiri baada ya kuingia ndani ya Young Africans, na akitukumbusha kulikuwa kuna
Yanga asili.
ile kazi ya ile pendekezo lake la kutaka kuikodi Young Africans kutumia ile nembo ya Yanga, kitu ambacho kilishindikana, si ndio? Wazee walikataa katu katu, lakini yote ilikuwa ni katika vita yake ya kutaka kuifikisha Yanga katika daraja ambalo alikuwa anatamani kuona Yanga inaenda, akiwa kama shabiki na mwanachama wa Young Africans. Iko hivyo, lakini kwenye laini tuko na mkongwe Kenneth Pius Mkapa, gwiji huyu wa Young Africans ambaye yeye pia amewahi kufanya kazi na Manji enzi za uhai wake.
Mungu amweke mahala pema peponi. Ni jambo kwa kweli tunakubali kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini ni jambo la kutia majonzi kwa wapenda mchezo wa mpira wa miguu hususan wa Yanga kama ulivyosema, na sijui hata niseme vipi, sijui. Ni pigo kwa kweli, ni pigo kwenye tasnia ya mpira wa miguu.
Labda nikikupa muda umzungumzie jinsi alivyokuwa Manji tangu mfahamu, na wewe ukiwa mchezaji wa Young Africans kwa wakati huo mpaka unastaafu na kipindi ambacho amekuja kuiongoza Young Africans kama mfadhili, ungemzungumziaje?
Ni bahati nzuri nilifanya naye kazi nikiwa meneja, sio wakati nacheza, nikiwa meneja, na kuna wakati ambapo tulikuwa tunapata nafasi ya kuwa karibu naye. Ni mtu ambaye alikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kufikia malengo au shabaha ambayo ilikuwa imejiwekea kwa wakati ule. Bahati mbaya tu alikuwa amezungukwa na watu ambao naweza kusema sio sahihi wa mpira, na hii pengine ndio ilikuwa inamfanya akwame katika mipango yake ambayo alikuwa anakusudia kuona kuwa Yanga inakuwa na kupata matokeo ambayo ilikuwa anayataka. Lakini yeye mwenyewe alikuwa amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha ya kuwa kila ambalo linawezekana kufanya Yanga iweze kufikia nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mpira wa nchi hii, alikuwa amejitolea. Kwa hiyo ni pigo kubwa kabisa la tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu katika nchi yetu, hususan wa Yanga.
Nam ni gwiji huyo Kenneth Pius Mkapa, mlinzi wa zamani wa Young Africans na meneja pia wa zamani wa Young Africans, akitudokeza hapo. Alifanya kazi na Manji akiwa meneja wa Young Africans na ametuelezea kuna kitu amekizungumza hapa Ken Mkapa kuhusiana na Manji, na akasema pamoja na harakati zake kubwa ambazo alikuwa nazo za kutaka kuifikisha Yanga katika mafanikio, moja kati ya kitu ambacho alikiona kilikuwa ni changamoto ni Manji kuzungukwa na watu wengi ambao hawakuwa watu wa mpira.
Yeah.
Unaangalia ile passion yake ilivyokuwa katika kuisaidia Yanga.
Ya, kwa kipindi kile, kwa kumbukumbu zangu mimi, ilikuwa kuna namna ulikuwa unaweza kuona pengine labda lilikuwa ni kama jeshi la mtu mmoja kwenye kujaribu kuhakikisha kwamba Yanga Wanafika kwenye nchi ya ahadi katika soka la ndani na hata la Afrika pengine kwa ujumla. Lakini ulikuwa unaona zaidi ni kama ilikuwa kuna nguvu kubwa ambayo ilikuwa inabidi aitumie, na ilikuwa of course inatokana na mapenzi. Pakishakuwa na mapenzi ya dhati kutoka kwa mtu, haangalii watakaokuwa wanamkwamisha ni kina nani, ni wangapi, yeye anakuwa anasimama katika ile azma yake. Isipokuwa sasa mtu unapokuwa peke yako pia, kama kuna namna ambavyo kuna watu ambao wanakuwa hawako katika njia moja na wewe, pia kuna namna wanakuwa ile potential yako ya kujaribu kuhakikisha taasisi inafika kwa ukubwa gani inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu wanasema ukitaka kwenda, ukienda safari peke yako utafika hatua kadhaa, lakini ukienda na watu utafika mbali zaidi. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake na kwa uwezo aliokuwa nao na kwa ushawishi wake alijaribu kuhakikisha kwamba taasisi inafika mbali, lakini pengine kungeweza kuwa na mwafaka wa makubwa zaidi kama kungekuwa kuna watu sahihi ambao wangekuwa wamemzunguka kama ambavyo imebainishwa kwamba hawakuwepo. Kwa hiyo unataka pia umpongeze kwa kile ambacho Yanga walifanikiwa kukifanya alipokuwa pale, na mwisho wa siku ni mapenzi yake yamedhihirika kwamba yalikuwa yamethibiti kwa kiasi kikubwa licha ya changamoto ambazo zilikuwa zinamzunguka.
Yapo ambayo yatasalia katika mioyo ya mashabiki na wanachama wa Young Africans. Nasir Khalfan kwa Manji.
Kipindi ambacho yeye alikuwa Young Africans, of course Yanga walikuwa na mafanikio sana hususan ya ndani. Ana mchango ndani ya Young Africans, lakini ana mchango pia kwa soka letu kiujumla. Unajua club moja ikipandisha standard yake, nyingine zinakuwa zinalazimika pia kupandisha standard zao ili kuweza kucompete nao. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao walileta chachu. Nakumbuka Yanga yake ilileta masuperstar wengi sana ambao Yanga ambao walitawala ligi yetu ya ndani. Hadi kuja kushushwa pale, walishushwa na Young Africans tena baada ya kupitia baadhi ya misukosuko. Lakini Simba nao jinsi ambavyo walikuja kuwashusha Yanga, unaona nao wali rise standard, nao wakaanza kufanya vizuri hadi kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ana mchango ndani ya Young Africans, lakini kiujumla ni miongoni mwa watu ambao wameacha alama kwenye soka letu la Tanzania kiujumla.
Shukrani sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tuko nawe na tukiwa katika Kickoff.
Wasafi, Wasafi FM.
NBC Dodoma Marathon 2024, zile mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon mwaka 2024 zimerudi tena. Ni miaka mitano ya ubora, viwango na burudani ambayo pia inaenda kugusa na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Ni Julai 28, 2024 pale pale makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo watu watakata wese kwenye kilomita 5, 10, 21 na 42. Jisajili sasa kupitia www.events.nbc.co.tz. Kisha tukutane Dodoma, tufurahie kwa pamoja huku tukichangia katika kupambana na saratani ya mlango wa shingo ya kizazi na kuchangia kuboresha afya ya mama na mtoto. NBC Dodoma Marathon 2024, kata wese, okoa maisha.
Sports Arena.
Balatu kimkutamba ngile ila na huyo kitenge makeke yake baratu baratu. Hapa kuna Jojijo Nasir Alfan na winga teleza balatu balatu Ahmedi Abdallah kuna mkata shombo Mwanaidi hana masihara Mkai kaliwa dimba Anuari Binde kwa takwimu hakuna anayepinga. Toba auyo likado momo mzozo ndani ila Sports Arena michezo ndio nambari 1. Wasafi Sports Arena Pado MC aye Sports Arena Wasafi Sports Arena aye.
Alkisasi haka, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa.
Sports Arena. Sports Arena. Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kitoto hatakiwi kwenye mpira.
Yes.
Sio pila biliani, sio pila pilau kama kawaida. Hii pila chips yai.
Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio peke yetu tunatoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Yes. Na wajua kuliko wanavyojijua.
Hatukuwa na pressure.
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
Tena walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.
Kivumbi.
Afu kocha wetu wala haringi.
Yes, no doubt.
Asante sana, asante mwanamichezo, asante kwa kuendelea kuifuatilia Sports Arena ya Wasafi FM, na tukiwa tumeingia katika upande wa kivumbi na taarifa yetu ya kwanza hii kuhusiana na kifo cha mwenyekiti wa zamani wa Young Africans na mfadhili pia wa Young Africans Yusuf Manji. Ni kama ulikatishwa kidogo Nasir, ulikuwa ushamaliza?
Nafikiri kwangu mimi tupo sawa.
Ushamaliza. Ambangile.
Naam.
Viko vingi vya kukumbuka zama za Yusuf Manji akiwa na wananchi. Hapana shaka unaweza ukawa una kitu ambacho unakikumbuka, unaikumbuka Yanga ipi ambayo hii ilikuwa Yanga ya Manji, kwa ina kitu fulani ambacho unakikumbuka. Ukikumbuka tu hicho basi unakumbuka hii ilikuwa ni Yanga ya Manji.
Kampa tena.
Kampa?
Kampa tena.
Yanga ina mafundi hapo kama
Ya, nafikiri alienda kuwaonesha wanayanga thamani ya pesa katika mpira wa kisasa, kwamba mpira unahitaji pesa, unahitaji uwekezaji. Nafikiri alijitoa katika kuisuka Yanga na kuonesha kwamba okay, kumbe njia sahihi, wachezaji siku hizi pia ni gharama, na ukitaka uwe na wachezaji wazuri ni lazima mfuko ukutoboke. Na hiyo sijui kwa bahati mbaya kwa mashabiki au ni bahati nzuri, kwa sababu pesa ujue sio masiara. Nafikiri pale ndipo mashabiki pia wakawa wanaona okay, kumbe hii ndio njia ya kwenda. Kwa hiyo hata saizi kinachofanywa sasa hivi hata na wawekezaji wengine, nafikiri kwa mashabiki wa Yanga sio kigeni, kwa sababu tayari walishawahi kuoneshwa na the late Yusuf Manji kwamba ili ukitaka timu icheze iwe vizuri, hakuna njia za mkato. Ile ni moja ya sehemu ya kutengeneza timu nzuri, maana isije ikawa ndio alfa na omega kwamba ukiwa na pesa tu basi. Pesa bila mipango pia haiwezi kufikisha kokote. Kwa ile ni sehemu ya, kwa sababu unaweza ukawa na mipango, tunasemaga sometimes mipango sio matumizi. Unaweza ukawa na mipango mingi alafu hauna pesa, yani hakuna sehemu yoyote unapoenda. Kwa nafikiri aliwaonesha njia kwamba hii ni moja ya sehemu ya kupata timu bora, na kwa kipindi kile lazima tu atamkumbuka. Aliwahi kuwaonesha furaha fulani ya kutamba mtaani, unajua.
Kampa tena.
Thabani Kamusoko.
Na Tabani Skala Kamusoko.
Ndio nzima.
Nionza.
Haruna.
Didi Kavumbagu alikuwepo?
Yes.
Didi Kavumbagu ambaye
Kiungo wa chini alikuwa
Donald Ngoma.
baadaye alitimkia kwenda matajiri wa jiji.
nani hiyo?
Baadaye kuja akina Donald Ngoma.
Donald Nombo Ngoma, Amis Tambwe.
Yeah. Yes, kina Mr. Mbwe.
Tambwe.
Center back pairing ya Cannavaro na Yondani.
Hiyo ndani.
Yes, kulikuwa fullback mmoja wa
Golini alikuwa nani? Juma Kaseja alisajiliwa kipindi cha Manji.
yes.
Shoto yule Mzanzibari au?
Achana na Mzanzibari, kuna mmoja alikuja hivi. Jina yake linanitoka. Achana Mzanzibari, achana na Gula Joshua. Alikuwa hivi Stefano Masika alikuwa kipindi cha Manji
Mwasika alikuwa nyuma zaidi.
nyuma eh? Nilikuwa mkubali sana yule mguu wake wa kushoto.
Masika akucheza na kina Mbuyu Twite?
Sijui kama alicheza, lakini ile yenyewe ile Mwasika
Lakini Twite alikuwepo, ulikuwa ni wakati wa Manji. Mbuyu Twite.
Twite alikuwepo. Twite alikuwepo.
Mbuyu Twite.
Yanga walikuwa timu nzuri.
Na baada ya zama zake kumalizika, alivyoondoka Young Africans, kulikuwa kuna anguko kubwa kwa Young Africans. Na Yanga wakapita katika kipindi kigumu sana.
Ya kabisa wanajua, si ndio maana mimi nakwambia hapa wakati unaniuliza kitu ambacho Yanga wanaweza kumkumbuka Manji ni kitu kile. Aliwahi kuonesha thamani ya Uwekezaji wa mapenzi kweli, kwamba mimi hapa nataka timu hii ifanye vizuri, kwa hiyo ni lazima tuweke hela, kwa sababu baada ya pale kipindi ambacho walipitia ni lazima walikuwa wanamkumbuka kwamba da aisee, ulitengenezea timu bora, ni kwa sababu ile timu haikuja tu hivi hivi, wale wachezaji lazima walipwe, lazima waishi vizuri, kwa hiyo kunahitajika pesa. Nafikiri baada ya pale uliona sasa hata wachezaji ambao walikuwa wanapatikana ni kwa sababu hakuna pesa. Ilifika kipindi Yanga ilikuwa timu ya wachezaji watatu, Yondani, Ajibu, Makambo, full stop. Wengine yani wale walikuwa kama vile unawatafuta yes, unajitafuta ni kwa sababu hata golini wale walibadilisha sana, Youth Rostand, sijui Kabwili, sijui Kindoki, yani walipitia sehemu fulani hivi mpaka baadaye anakuja Beno ndo nasema angalau sasa hivi tuna golia yani hapa angalau ambaye anajielewa.
Yeah. Ingia toka zilikuwa nyingi sana.
Kwa hiyo ilikuwa walipitia kipindi ambacho ni tough, kipindi ambacho yani wanapitia wanasema tungekuwepo hapa na Manji hapa haya mambo yasingetokea yani. Kwa hiyo nafikiri hiko ni kitu ambacho aliwaonesha, na ndio maana hata sasa hivi nakwambia kinachotokea sasa hivi ndani ya Yanga kwao inakuwa sio kitu kigeni, wanajua hii thamani ya sasa hivi, na ndio maana sasa hizi ukiwagusa wale wawekezaji wale ugomvi unakuwa mkubwa sana, unajua yani, yeah,
Yeah. Yeah, ndio. Kwa sababu wanajua machungu waliopitia.
mnataka mturudishe kule tulipopitia ile miaka 4 ile ambayo tulisafa sana.
Na Simba wakufanya ajizi kwa wakati huo, wakawa wanakomba tu makombe.
Lazima utake advantage. Ukimwona mwenzako yuko chini, take advantage. Yani usiende kwenda kumshika mkono mnyanyue, mwache kule alipo, wewe fanya mambo yako. Kwa hiyo nafikiri kwa Manji yani ameacha ile legacy yake, kwa sababu mpaka kutungwa ile kampa kampa tena, nafikiri yani ukiitaja tu ile inakujia ni kwamba legacy ambayo aliacha mtu fulani.
Afisa habari wa wakati huo wa mara ya mwisho kwa wakati Manji akiwa mwenyekiti wa Young Africans alikuwa ni Jerry Muro.
Jerry.
Wazee wa Kampa Kampa tena. Manji alikuwa ni bilionea ambaye alikuwa haichungulii fedha linapokuja swala la Young Africans. Alikuwa ni mtu wa kujitoa na kutoa, na of course alikuwa ni mtu wa watu. Huyo alikuwa si tu mwanachama wa Yanga, si tu kwamba ni shabiki wa Yanga, lakini alikuwa ni rafiki wa wana Yanga.
Niseme Yusuf Mehboob Manji toka na
Mnataka nini? Asalimie? Sawa. Hii si yote yetu sote bwana Yanga hii. Yusuf Mehboob Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Asalamu alaykum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio. Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani. Kwa hiyo lazima niheshimu maoni yenu, matazamo yenu na uchambuzi wenu. Nashukuru kwa niko hapa leo. Nawatakia kila heri na mbele ya safari tutajua kushiriki. Asante sana.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana mipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo. Kifo, kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi. Ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo we.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Hakika kifo hakina huruma. Kifo kimeondoka na bilionea Yusuf Mehboob Manji, na hii ni njia ya binadamu wote. Muda ukifika basi utaondoka kama alivyoondoka yeye. Na kwa niaba ya dawati la michezo Wasafi FM tunatoa pole nyingi sana kwa familia, lakini pole nyingi kwa uongozi wa Young Africans, wanachama wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans, wadau wote wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambao wameguswa na msiba huu mkubwa ambao ama kwa hakika umetikisa mioyo ya mashabiki ama mioyo ya walio wengi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mungu haina makosa. Lakini wakati wananchi wakiwa kwenye majonzi makubwa, taarifa za asubuhi hii ambazo zikajiri kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Young Africans ukamhusu huyo hapa.
Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anaopekecha pekeche, anaopekecha pekeche. Wanakwambia kabumbu inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kweli kweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kweli kweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Hatimaye baada ya maneno mengi na tetesi nyingi za huku na huko, kulia na kushoto, mbele nyuma, za kumhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenda Jangwani zikafikia tamati yake asubuhi hii, ambapo uongozi wa Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wakathibitisha kumsajili mchezaji huyo kutoka kwa watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Najua ni usajili ambao pengine haujawashtua wengi kutokana na kuzungumzwa sana. Na kwa hivi sasa nikiangalia posti hiyo ambayo imechukua takriban saa moja kutoka sasa, ziko comment 12,300 na 234, yes, za wafuasi wa ukurasa huu wa Young Africans ambao unatajwa kwamba ni kati ya kurasa zinazotembelewa kwa kasi na zinazokuwa kwa kasi sana, na hapo kila mmoja amecomment chake. Penateka Hatima Abdul, usajili umekushtua
Naam. Haujanishtua.
kwa nini?
Kwanza kulikuwa kuna kodi zipo. Kuna watu nafikiri pengine waliziona kwamba ile tarehe 1 mwezi wa 7 ukichukua moja ukiweka na 7 ni jezi ambayo walikuwa wanaivaa wakati uko Simba 17. Kulikuwa kuna kodi zipo. Binafsi sijashtuka sana. Yaani sio muongo. Na kingine ambacho kilikuwa kinanifanya niamini hichi kitu kitatokea ni kwa sababu of course sisi tulishakiripoti kwamba kilikuwa kina maelezo yake na vipengele vya mkataba na kila kitu, maana kulikuwa kuna uwazi mkubwa katika hili jambo. Lakini pia kuna namna tu ambavyo msemaji wa Simba alivyokuwa, namna ambavyo anazungumza kuhusu mchezaji husika na namna ambavyo maisha yanaweza kaendelea pale na namna ambavyo alikuwa amezungumza kwa kiasi kikubwa sana, alikuwa amefuruliza sana kwenye kufanya interview kadhaa katikati ya wiki hapa. Nilikuwa nahisi kabisa haya ni maandalizi ambayo alikuwa anayapeleka kwa upande wa timu yao, kwamba bwana, ilikitokea la kutokea basi mjue kwamba msishtuke, yani kwamba huo mshtuko utakuwepo lakini usiwe mkubwa sana. Kwa hiyo lilikuwa linakuja hili.
Tayari waliandaliwa kisaikolojia mashabiki na wanachama wa Simba kwamba kitakachofanyika kitakuwa chenye afya na maslahi makubwa ya klabu ya Simba. Nasr, kabla ya kumsikiliza saikolojia chambua na usajili huu uliofanywa na Young Africans, wewe unasemaje kuhusiana na huli?
Naam.
Ni hitaji sahihi kwa Young Africans ama ni usajili wa kukomoa?
Ndo wameshamsaini hivyo.
Ndio, lakini penye ukweli tunasema lazima tuseme.
Inabidi aende Mi nafikiri ukweli juu ya usajili wa Chama, maoni yangu binafsi mi nilishayaweka wazi kwamba sioni umuhimu sana wa huu usajili kwa ajili kwenye position ambayo anacheza Chama. Young Africans wana options za kutosha, wanao namba 10 watatu, tena kiumri inaonekana upo upande wao zaidi ya Chama, wana energy zaidi. Max, Pacome na Aziz, kuna mmoja hapo katoka kuwa top scorer Aziz, kuna mwingine msimu wake wa kwanza kaweka kambani magoli 11 kwenye ligi peke yake. Pacome performance yake kwenye michuano ya CAF kila mtu ameiona, magoli 3 kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo na assist moja. Sio haba ukitaja miongoni mwa viungo ambao wameperform kwenye ngazi ya juu kwenye CAF Champions League msimu uliopita, hakuna namna ambavyo unaweza ukaliacha jina la Pacome. Kwa hiyo wana namba 10 watatu ambao season iliyopita ilitoka kuwa season bora sana kwao. Kwa hiyo mimi sioni ule umuhimu wa moja kwa moja wa usajili wa Chama, isipokuwa huwezi tena kuendelea kulaumu kwa ajili club tayari imeshamsaini mchezaji. Kinachotakiwa sasa ni mchezaji kwenda ku take responsibility zake kama yeye mchezaji, aende pale akapambania nafasi dhidi ya wale watatu. Ikitokea ameweza kuichukua nafasi, manake atakuwa ameongeza huo ushindani kwenye hiyo nafasi. Lakini binafsi yangu mimi sio usajili ambao nilikuwa na upendelea sana kwa maslahi ya Young Africans.
Coach George Ambangile, Penateka anasema haujashtua, yani ni usajili ambao kwake hajaona ukishtua.
Ndio.
Nasir Khalfani anasema hadhani kama lilikuwa ni hitaji sahihi la Young Africans. Kwako maoni yako yakoje kuhusiana na move ya Chama kutoka Simba na kuelekea Young Africans? Na of course ameenda kama mchezaji huru, Simba hawajalamba chochote.
Mi kidogo huwa na theory yangu kwenye issue za usajili, na sio Tanzania, duniani kiujumla.
Naam.
Nafikiri sijui ni mkocha, kuna kocha mmoja ndo aliwahi
Asemaje?
kusema, ngoja nitakumbuka tu, aliwahi kusema when the best player is available you stop everything and take him. Yaani mchezaji bora anapokuwa anapatikana, stopisha kila kitu afu mchukue, and then mengine utajua baadaye, na itakuja kufanya kazi au itofanya kazi, I don't know, mimi sio mtabiri. Ni mchezaji mzuri? Yes, mchezaji mzuri. Ataonesha kile ambacho alikuwa anaonesha katika miaka takriban 5 akiwa Simba, pia sijui, kwa sababu siwezi kumuanalyze Chama wa Yanga na wakati hajacheza hata mechi moja. Kwa hiyo nitachukia analyze kile ninachokiona wakati anacheza upande mwingine, upande wa Simba. Now atakikopi na kupaste sehemu nyingine. Now that ni kitu ambacho mimi sijui kama kuna mashabiki wengine watasubiri ambao saizi watakuwa wamejimaliza kila kitu, I don't know. Mimi nasubiri nimuone pia ndani ya Yanga ataperform katika level ya namna gani, lakini yes, no doubt ni mchezaji mzuri. Yani kuna wachezaji ambao hutakiwi kuwapia kusema haki ya Mungu yule jamaa anaujua mpira, ameshaonesha nini anachoweza kufanya. Yes, ni mchezaji mzuri. Na kauli hii sasa ndo aliwahi kuisema Rafa Benitez, sio kila mchezaji mzuri anafiti katika timu yoyote nzuri. Kwa hiyo inawezekana akaenda huko afu asicheze vile alivyocheza, au inawezekana ametua Yanga and then bado akakiwasha vile vile, afu isiwe tena story, kwa sababu akicheza katika kiwango cha hali ya juu haitakuwa tena hadithi, kwa sababu ameshatuonesha nini ambacho anaweza akakifanya. Mimi siamini kama kuna mshabiki yoyote wa mpira hapa nchini anaweza kwa kauli ambayo kabisa imesimama na akasema Chama sio mchezaji mzuri. Yani nitashangaa. Na Yanga walikuwa wanamhitaji kwa asilimia zote. Nafikiri Nasri hapa amesema kwa uhitaji, mimi kidogo niko tofauti. Yani mimi mchezaji mzuri akiwa anapatikana, haijalishi na timu bora kiasi gani, he's a very good player. Kwa yani ana sifa na za wachezaji ambao wako wengine, yes, zipo. Kwa kuna muda nitahitaji yani aende akaulize maswali. Kwa mfano saizi wachezaji wanaocheza nafasi yake wanajua kabisa msimu ujao kuna tatizo lingine limeingia. Kwa ni lazima nianze upya. Yani kwa mfano kwa Maxi, Pacome, Azizi ambao unajua sometimes kocha anawafix pembeni, lakini kiuhalisia Pacome anapenda kucheza central, Max anapenda kucheza central, Azizi anapenda kucheza central zaidi. Hata Chama alipokuwa Simba, yuko Chama, yuko Saido, hakuna kati ya Saido au Chama hakuna ambaye Ana enjoy kucheza pembeni. Wote wale ni central players, especially nyuma striker. Kwa kama ukiwa wewe Max, Pacome au Azizi, unajua kabisa kuna tatizo limeingia, kwamba yani hakuna guarantee tena ya jezi yangu. Kwa hiyo ninachohitaji, sitakiwi tena kwenda msimu ujao nikiwa na rekodi yangu ya msimu uliopita. Yaani tunaanza upya, kwa sababu kama sasa hivi Gamondi atakuwa tu amekaa sehemu afu anasema anayetaka jezi ile itabidi anionyeshe uwanja wa mazoezi, kwa sababu kila mtu itabidi aperform ili apate nafasi ya kucheza. Sitotaka kumpanga mtu kutokana na rekodi alichonionyesha msimu uliopita. Kwa kama ukicheza chini ya kiwango, someone else atacheza. Kwa hiyo mtu mwingine atakuja atacheza kwa, na hivi ndivyo inavyotakiwa katika timu yoyote kubwa. Yaani haitakiwi mtu awe na free run kwamba we utacheza tu, yaani ucheze vibaya ucheze vizuri wewe utakuwa unacheza tu. No, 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 no. Mtu mwingine atakuwa anagonga hodi, mimi nahitaji ya mimi jezi yako nicheze. Nafikiri imeonekana hata katika options kwa mfano za fullbacks kilichotokea kwa Lomalisa na Kibabage, kwamba atakayekuwa ana perform vizuri ndio atakuwa anacheza. Ni sasa nafasi zingine tena zilizobaki labda zile za mbele kati ya Musonda, Joseph pamoja na Mzize, ambaye atakuwa ana perform vizuri ndio atakuwa anaanza mechi.
Mzize,
Kwa hiyo nafikiri hata nafasi zingine itabidi tena iwe hivyo hivyo kwamba atakayekuwa anacheza vizuri kati ya hao wote, maana hiyo ndio idara ya kiungo cha ushambuliaji cha Yanga, kwamba kina Max, kina Pacome, kina Azizi, kina Chama, kina nani acha mwingine na Faridi, sijui wote hao wachezaji wa Yanga, Faridi, kina Dennis, wote, kwa sababu Ezongo ni mchezaji wa Yanga, ndio huko katika hiyo idara ya kiungo cha ushambuliaji.
Pacome, Aziz Chama.
Kwa hiyo ambaye atakuwa anacheza, kwa bahati mbaya hakuna timu inayocheza na wachezaji 15, 16, mwisho 11 tu. Na katika ile idara inavyoonekana kocha anapendaka kuanza na viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo saizi wapo takriban sijui 7, sijui 6. Kwa ambaye atakayekuwa anacheza vizuri ndio ambaye atakuwa anapata jezi. Kwa hiyo wengine itabidi wanakula mbao ndefu tu.
Hivi karibuni ziliibuka tetesi kwamba Pacome huenda akaondoka Young Africans, na hili linaweza likawa kwa kiasi, though Yanga walikanusha taarifa hizo, hili linaweza likawa pengine limechangia kuwatia pressure Young Africans kumsajili, kujihami zaidi na kuelekea msimu mpya.
Yeah, kwa kiasi fulani linaweza likawa limechangia katika nyakati ambayo pengine kulikuwa kuna wasiwasi walakini sintofahamu, pengine unataka kufanya kitu cha uhakika kwamba bwana, ikitokea basi tusiriski, mtu anapatikana ana sifa ambayo inaweza kuruhusu katika setup ambayo sisi tunayo, basi tunatakiwa mwisho wa siku tumlete just in case. Lakini mwisho wa siku nafikiri imefafanuliwa kwamba ataendelea kuwepo, kwa hiyo pia imekuwa kama ni nyongeza, na mwisho wa siku mimi nafikiri atawafaa katika namna ambavyo anacheza. Mingine atategemea na yeye mwenyewe kama mchezaji, namna ambavyo atasettle na timu, namna ambavyo atatekeleza majukumu ya mwalimu, kiwanja cha mazoezi, labda majeraha akikaa naye mbali, lakini nafikiri kwenye setup ya jinsi ambavyo Yanga wanacheza atawafaa kwa kiasi kikubwa sana. Unapokuwa tayari umeshapata msingi kama ule, unaweza kuishi nao hasa hasa kwenye eneo la juu kwenye timu yako, unaweza kuishi na setup ambayo iko defined kwa muda mrefu. Unaweza kuwa na manuva za hapa na pale, kwa maana kuwa na kitu tofauti labda pengine kwenye benchi, lakini itakuwa ni katika nyakati fulani, lakini kwa kiasi kikubwa sana setup kama vile inapokuwa imekaa vizuri ya namba 10 watatu, nafikiri inaweza ikaendelea kuishi kwa upande wao. Mara nyingi panapokuwa na tweak na kutaka kubadilisha baadhi ya vitu kwenye timu, ni katika position labda za nyuma zaidi huku, labda namna ambavyo unataka kufanya build up, namna ambavyo unataka kushambulia, lakini kule mbele structure ikishakuwa imekaa vizuri, unaweza kuishi nayo structure hiyo kwa misimu miwili na bado ukajikuta unakuwa ni kitendawili kigumu kwa wapinzani kuweza kukungamua. Kwa hiyo nafikiri kuwa na option nyingine tofauti labda kwenye benchi ya kwa at least na winga mmoja mwenye quality ya kuleta chachu ni kitu kizuri, lakini kwa sehemu kubwa wanaweza kuendelea kufanya vizuri katika setup walionayo, na Chama ni mchezaji ambaye unaona kama vile anakwenda kuongezea kwenye kile ambacho kilikuwepo. Kwa naamini atawafaa, mingine tena atabaki kwake mwenyewe na jinsi ambavyo maisha yataendelea pale Jangwani.
Pacome haja influence Yanga kumsajili Chama. Ni vile tu yani wengine huwa hatupendagi purukushani za mitandao ya kijamii, kusema sijui anaenda huku anaenda hivi sijui nini, muda mwingine inabidi watulia tu.
Ndio.
Yani kila mtu tunasema mgawanyo wa majukumu.
Ndio.
Yani kwenye issue za tetesi unawaachia watu waendelee na tetesi, lakini Yanga alianza kumtaka Chama muda mrefu, na Pacome issue yake imeibuka tu hivi karibuni, watu tu sijui wameibulia wapi.
Ndio.
Kwa ndio ilivyokuwa hivyo. Jana Jumapili, no, Ijumaa nafikiri, Ijumaa au Jumamosi, kitu kama hicho, kuna Mwandishi mmoja ambaye huwa anakava sana stori za Al Ahly anaitwa Mohamed, ndio kwa chat naye nilimuuliza hiyo kuhusu ya Pacome, akaambia George, huyo ni wakala ambaye anataka kusqueeze mkataba mzuri ndani ya Yanga kwa mteja wake. Akasema Al Ahly saizi wameweka stop issue zote za transfer kwa sababu sasa hivi wana concentrate kwanza na kumaliza ligi vizuri, najua ligi yao haijaisha, hiyo moja, and then mbili, wataanza kufungua vizuri kuhusu transfer pale ambapo watakuwa wanajiandaa na Club World Cup. Unajua Club World Cup sasa hivi muundo pia unaenda kubadilika. And then kulikuwa na wachezaji wawili ambao wana target. Mmoja ni Mwalgeria ambaye wamemkosa, ameniambia ni center back ambaye anaelekea Ubelgiji. And then kuna kiungo mwingine ambaye watamsajili kutoka nafikiri Saudi Arabia, kitu kama hicho alikuwa ananiambia. Kwa hiyo akaambia kuhusu mchezaji mwingine ambaye wewe umesema hapana, niambia mchezaji anaitwa nani? Zinedine Belaidi, Algerian defender ambaye ameniambia anaelekea Belgian League, alafu second player ni Ayman Al-Katal ambao pia ni kiungo ambaye pia ndo Al Ahly wanasema huyo anaweza akampata. Akaambia hizo ndo issue zote za usajili za Al Ahly, hakuna jina lingine.
Naam, Seklojo Chambua ambaye ni legendari wa Young Africans and of course ni kocha, tumezungumza naye asubuhi hii mara tu baada ya taarifa ya Chama kwenda Young Africans kutoka, tukitaka kujua kwa mtazamo wake anazungumziaje usajili huu. Lilikuwa ni hitaji la Young Africans ama huu ni ule usajili ambao huwa unafanywa baina ya timu hizi mbili Simba na Yanga kama kukomoana? Je, kukumbushana baadhi ya sajili ambazo zilizopita za mchezaji kutoka upande huu kwenda upande wa pili. Huyo hapa Seklojo Chambua kuhusu Chama.
Chama kusema kweli ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye ubunifu mkubwa uwanjani. Kama ametambulishwa leo, nafikiri ni matakwa ya Mwalimu Gamondi, kwa sababu kila mtu anahitaji wachezaji kutokana na mahitaji yake kama mwalimu. Pamoja na kwamba kwangu mimi naona ni mchezaji muhimu sana na ni bora sana, japo si wa muda mrefu, yani si mchezaji ambaye atadumu kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu kwa sababu ya umri wake. Lakini kuhusu ubunifu uwanjani, maarifa ya mpira ya kiwango cha juu kabisa, Chama ana uwezo huo. Sijui namna gani Mwalimu Gamondi atakapomtumia, kwa sababu bado pia pale kuna wachezaji vijana ambao wanacheza katika nafasi yake, nikiwa na maana kuna Maxi Nzengeli, lakini kuna Pacome Zouzoua na wengine kama Aziz Ki ambao